Mkasi unaletwa kwenu na Coca-Cola.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa nikupe ndogo, kufike kunako ino ya kweli. Na ubaridi kidogo dogo, kufutie na jasho. Ni wengi wanaiga, ila wana ubora, thamani kawaida ni ya Coca-Cola. Ni wengi, hii ni ya kweli, ya kweli.
Imekaa vizuri vipi? Hizi rangi rangi hizi wewe ndio ulikuwa unawapaka wale.
Tulikuwa tunabishana na watu kwamba kinyozi kwani hajinyoi?
Kuhusu kinyozi kujinyoa inategemea na wewe mwenyewe jinsi unavyoona, yani
Mbona mimi najinyoa? Afu unaona unajinyoaga.
amini
Wakaanza kusema oh, ubaili sijui ni nini.
sio baili, ni ile kwamba mtu anaye ambaye anakunyoa afikii wewe unavyotaka kwa style kunyolewa.
Salamu alaikum.
Ah, nje.
Nimewaletea RehemaChalamila.
Chibonge, chibonge.
Kwani unafikiria
Mambo.
Hey!
BSS hapa?
Njoo kwanza. Hivi unatumiaga vipodozi gani? Nataka nikupe ofa.
Vyote, vyote.
Yote?
Vyote kabisa.
Anti dada,
Ah, wallahi billahi ukisikia.
Kuna natumia Mac.
nimuite sijui anti dada, sijui nimuite bidada.
Ah. Wallahi billahi.
Mimi naomba tu sijui
Mambo zenu.
Karibu kae hapa.
naomba tu nikusalimie jamani.
Asante.
Nyuma kwa kupenda mahaga.
Mambo vipi?
Poa mzima. Wanisamehe tu kwa sababu huyu mtu sijamuona.
Mahaga?
Anapenda kuhug sana. Karibu mama.
Poa, mambo vipi?
Weka hapa.
Ui, maviatu marefu na
Sijamuona kama miaka mingi.
Mimi nikikuhug naweza kukuota bure.
unene.
Joni, hebu msaidie,
Sio nafasi hiyo.
Asante kabisa.
msaidie brother.
Unajua nje joto.
Vibaya mno.
Joto kinoma noma. Pole mama. Unajua nini? Unajua kinachofuata ni utakimbia hapo, unaweza kupiga kelele.
Sasa afadhali.
Kiuno karibu, kiuno.
Tengeneza nywele.
Yes, yes, nahitaji kutolewa hii dude.
Kiuno karibu.
Aha.
Nibandike. Naitwa RehemaChalamila tafadhali.
Unaruhusu Haya sawa, Rehema RayC, kiuno bila mfupa.
Mambo ya malace wig. I think hapa hapa pako sawa.
Umetisha sana.
Hapo fresh eh?
Huko anajiangalia kwenye TV, umeona anavyojipenda.
Kuna TV.
Kwa wasanii ambao wako sasa hivi, ni msanii gani ambaye ungependa kufanya naye kazi?
Yeah. Wa kike wa kiume au wote?
Yoyote.
I think Diamond.
Diamond.
Nampenda Diamond. Diamond, Rachel, dogo langu. Yeah, wapo kama hao wawili na Ommy Dimpoz actually. Hao watatu.
Okay. Okay. Kuna siku nilikuona ulifanya appearance ambayo haikuwa imetangazwa wakati Rachel ana perform.
Yeah. Yeah.
Afu watu walishangilia sana. Walikuwa hawakuiona ikiwa inakuja.
Surprise, yeah.
Ilikufanya ujisikieje?
Ilikuwa nzuri. Nilitegemea hiyo kwa sababu watu walikuwa hawajatangaziwa. Na nilivyoongea na manager wangu akaniambia kwanza mara ya kwanza nikamwambia, boss napandaje ndugu yangu hivi? Hebu acha nifanye hivi mazoezi. Akaniambia huyu ni RayC. Wewe una mashabiki. Mashabiki ni wengi. Kwa hiyo wanauliza kama unaweza kaingia. Na mimi na Instagram. Kwa hiyo nikiangalia angalia kwenye Instagram utakuwa kwenye Fiesta da watu kama walikuwa wanaitabiria hivi, lakini nilikuwa sina uhakika. So nilivyoambiwa na boss nikaona hii I think ni opportunity nzuri ya kuonyesha kwamba watu I'm very okay right now, naweza nikarudi kwenye stage na watu wakakubali. Yaani ile kama kwamba ndio kwanza tunaanza, sababu bado mimi niko studio, tuna rekodi.
Sawa.
Bado nimerekodi kama nyimbo 8 hivi 9. Kwa hiyo kwa kuingia na kuimba nyimbo ya zamani na kukubalika vile ni kwamba mashabiki kweli walinimiss. Yeah, I'm more than ready, yani vibaya mno.
Mimi nikikupa show utakubali?
No problem.
Kama tunazunguka yani kwamba wanangu iko hivi, tuanze tu tukafanye kazi.
Tutaelewana tu.
It's cool.
No problem.
Okay.
Chada, my friend.
Chada, I know.
Yeah, let's make money. That's what we all want.
Sawa sawa. Nice. Inakuboa kuona kwamba Rachel anafanya style ambayo wewe unafanya? Watu wanamfananisha na wewe?
No. I inspired her. Kwa hiyo ni bonge, yani bonge la sifa hilo kwanza.
Unajua mpaka akikaa hivi ni kama wewe.
Yani no, alikuwa anasikiza nyimbo zangu.
Serious?
Kwa hiyo kama mtu umemuinspire, kwa mfano kama mtu mwingine akija na kipindi kama chako hivi ama aje kutangaza na style yako, mavazi yako hivi, wewe utajisikiaje?
I will feel good.
Utaona ehe, yeah.
As long as anafanya vizuri lakini.
Vizuri haribu.
Thank you.
And she's doing well.
Yeah.
So I'm very proud of her.
Sijui umejipanga vipi kurudi na hizo nyimbo zako za studio.
Sijawahi kuingia studio nikaharibu. Kwa hiyo tegemea tu mazuri kutoka kwangu. Kuanzia single yangu ya kwanza tangu naanza, sijawahi kusikia mtu anasema hii single ya RayC mbaya, zote zimekubalika. So hopefully mtazipenda zinazokuja pia.
Sasa hivi biashara imebadilika.
Yeah.
Sasa hizi watu hawafanyi ngoma 10, 20 afu wakaziweka kwenye album wakaenda wakauza. Badala yake wanatoa single moja moja, wanafanya shows, wanatengeneza video nzuri and then wanatoka.
Yeah. Mi nadhani hata zamani album ukiambiwa tumeuza album sana sana utauza 15, 20. Hamna msanii ambaye ameuza album si milioni 300, 400 kama wenzetu. Kwa hiyo kiukweli biashara ya album ki soko la kibongo, yani bora hata usitoe album, utoe tu single. Album ukauze mwenyewe kwenye show zako. Kwa sasa hivi album huwezi ukachukua milioni 20 album, I say seriously.
Huwezi. Yeah.
Sababu studio yenyewe unalipa 500,000 nyimbo. Una studio unalipa more than that. Kwa hiyo utalipaje nyimbo 500,000 afu uende ukachukua milioni 30 nyimbo kama 20? Hebu niambie, it doesn't make sense. Kwa hiyo I think ma distributors ambao watakuja huko mbele na kwa faida zaidi inaweza ikatusaidia. Lakini hivi hivi mbona wasanii walikuwa wanauza album zamani na bado walikuwa wanachoka mbaya? Hawana kitu.
Sawa.
Umenielewa?
Una miss RayC wa zamani?
No.
You're cool.
I think I'm better than before, I think.
Okay, all right.
Yeah.
Lini ulihisi kwamba I'm losing it na nahitaji msaada?
2010. 2010. But then it was hard for me to admit.
To admit.
Kwanza kwa sababu the person I was with, yani mtu ambaye nilikuwa naye pembeni ni mtu ambaye ndo ilibidi kwanza kabisa nikubali. Mapenzi nilikuwa na mimi nikipenda noma. Lakini nilisema kwanza
Na kujua unagawa hadi viatu kudadadeki. Chukua baby, baby, chukua, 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 vinakutosha. Yeah.
kwa hiyo ilibidi nikubali kwanza ndani kwangu na tatizo. Kwa hiyo yule mtu wangu ambaye kwenye roho yangu nimtoe kwanza kwenye roho yangu, and then baadaye nijaribu sasa mimi mwenyewe kama mwenyewe nisimame, nijue na inatoka vipi, sababu huwezi kuwa na tatizo alafu mwingine unataka kutoka na wote mna matatizo alafu mmoja anataka kutoka mmoja hataki. Kwa hiyo ilibidi nifanye hivyo kwanza. It's either I die ama niamue sasa hivi. So it was not hard for me at all, kwa sababu hata mamangu was supporting me like leave the guy, yani sijui, yani as soon as possible, market uko unakuelekea siko. So it was very easy. Alivyotoka tu hapo sasa ndo nikaanza kujipanga mwenyewe sasa nafanyeje, kwa sababu najua mimi na uhakika kwa binadamu if you have a problem na ukakubali tatizo na ukataka kusaidika, you'll be good. Lakini usipokubali tatizo, hapo ndo tatizo lenyewe.
Ndo hiyo ndo pengine hiyo step ambayo wewe uliichukua watu wengi hawaiwezi.
Yeah.
Yaani hiyo ndo step kubwa ku.
Wakiamua though, wakiamua naweza. Because I decided I wanted to be okay. I decided yani kwamba no, this is not me. Na naweza na najua nikikubali tu tatizo ndio mwanzo wa mimi mambo yangu kujooka. Kwa hiyo nilivyokubali basi ikawa easy. Kwa hiyo yani wengi hapo panawashinda, lakini nafikiri roho, yani ukiamua kitu chochote, ukisema mimi nataka nisome mpaka form 6, nikimaliza niingie chuo nipate degree nimalize masters, nataka niwe daktari, utakuwa. Kwani tuna madaktari hapa, tuna mapilot.
Definitely.
Kwa hiyo ukiamua tu, mimi shule imenishinda, natoka nafanya biashara, watu wanaendelea.
Yeah.
Kuna watu hawana degree hapo na ndio matajiri mjini hapa.
Mimi sina degree lakini sio tajiri ila naelekea huko.
Si mimi sina degree, lakini na mchango mkubwa kwenye hii sanaa, so ni uamuzi tu.
Lini ulianza kuvuta bangi kwanza?
Kiukweli mimi nilikuwa sio mvutaji bangi, ila kuna ile mara moja ile watu wamevuta, yani boyfriend kwanza cha Arusha, nilikuwa nasikia cha Arusha cha Arusha nilivyomuona Lord ndo nikajua cha Arusha ndo nini.
Maskini.
Kwa hiyo alivyoniambia hii bangi tu bangi tu, ikawa hivyo, gongea kagongea unagongea unagongeana, kumbe mwenzao anakufanyia mambo mengine, umenielewa? Kwa hiyo yani ilikuwa ile kwamba najua cha Arusha, sikujua Mungu wangu, Mungu ananiona kwamba cha Arusha kitakuwa cha Arusha eh.
Kulikuwa kuna kitu chengine.
Sababu sinajua yule mtoto wa Arusha, kwangu nikajua cha Arusha. Hey! But then kumbe nimechanganyiwa. Kumbe si kuna na mwaka mzima.
Alafu nasikia
By the way, trip yangu ya mwisho tulienda naye trip gani? Nilienda Europe. Tulizunguka kama nchi sita. Kipindi kile nisafiri baada ya kurudi. Sasa huo ni mwaka, tayari nishakaa naye mwaka mzima. Kwa hiyo nilikuwa sijui baada ya kurudi, yani sijui ilikuwaje.
haujawahi hata siku moja kumkuta na roll cha Arusha anachanganya na kitu chengine.
Sijawahi, hawezi hata siku moja mbele yangu.
Unajua siwezi mhukumu mtu, yani kwangu mimi nishamsamea, alafu siwezi mhukumu, ila namuombea na yeye siku aje kugundua tatizo akapona.
Rumor has it kwamba amegundua tatizo na ameacha.
I don't know. Ila namuombea tu heri siku moja aamue.
Inshallah.
Yeah.
I have friends in Kenya ambao pengine ni mutual, pengine ni rafiki zako na mimi ni rafiki zangu.
Yeah.
Waisema kuna kipindi kulitokeaje kule, ulipoteleaga kule kabisa. Hamna mtu ambaye alikuwa anajua unafanya nini, unaishi wapi, unakula nini. Si ajabu hata bi mkubwa mwenyewe.
Basi ndio inatakiwa uishi hivyo vizuri ili watu wasijue, wakikujua sana wanakuzoea. Kama mwanamuziki, I think ni lazima uwe na the right people around you. Yani unajua kuna wale watu, kwa mfano kama Diamond, naweza muongelea Diamond. Diamond I think anafanya vizuri sana kwa sababu kwanza watu ambao wamemzunguka, yani ana ile management ya ukweli. Ukiwa na management mbaya lazima utaanguka. Mimi kipindi ambacho naharibikiwa kiukweli, nilikuwa sina manager, nilikuwa sina mshauri, nilikuwa sina hata assistant. Yani nilikuwa mwenyewe mwenyewe, show nafanya mwenyewe, yani kila kitu mwenyewe mwenyewe, yani vitu vilikuwa vingi sana. Kwa hiyo yani hata mpaka napata tatizo nilikuwa sina mtu wa karibu wa kunishauri zaidi ya mamangu. Na mama mwenyewe si unajua mambo ya muziki hajui, where I hang out, eh? Friends hawajui, yani mimi niko hivi, yani mama akina, si unajua tena mama ana mama ananizingua hivyo hivyo, lakini light kama ningemsikiliza mama kutangia anamuona Lodi siku ya kwanza aliniambia no. Sawa, unaweza ukatoka na mtu ambaye yuko kwenye industry, lakini mtu ambaye kidogo yani kwanza rap, yani kwanza ile akasikia hip hop tu nyimbo zenyewe akawa
We ndo mchizi wangu.
We akaona mama we. Mimi nakumbuka manager wangu wa kwanza kabisa, sina haja ya kumtaja, aliniambia hata siku moja usije kutoka na msanii. Hata siku moja usitoke na mtu ambaye yuko hapo kwenye hiyo sekta yako unayoifanya. Kwenye maisha yangu nilianza kazi na miaka 17, mdogo sana.
You are really young. Mimi na wewe sawa sawa.
I was really young. Unakumbuka tenzi za Mwenge?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tangu mimi kabla wewe hujaja East Africa, mimi nimeanza East Africa 1999. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi kuendelea na utangazaji mpaka nimetoka hapo nikaenda Clouds, nikamaliza, nikamwambia bosi wangu mimi nataka kuingia kwenye muziki, nimeona JD ameingia Stara. Nilikuwa napenda sana nyimbo za Stara Thomas na Mr. Paul. Nikawa mimi nataka kipindi hicho Smooth Vibes. Kwa hiyo nikaingia, nikafanya vizuri, basi nikaambia chagua moja, muziki au utangazaji.
Kutangaza.
Yani nikaamua. Kwa hiyo yani ilikuwa yani bidii yangu nikiifikiria kutoka kipindi hicho. I thank God kwamba sikupata mtihani huu nikiwa mtu mzima na mwanangu akashuhudia.
Ukiwa mtu mzima.
Sina mtoto, sijaolewa. Yaani nashukuru Mungu kwamba nimegundua mapema while I'm young.
Yaani nipe picha mimi ya boyfriend ambaye unataka saizi ukamtambulisha kwa mzazi wako.
Kwanza, I'm not looking. Alafu nadhani nitatafuta mtu ambaye amenizidi labda miaka 10 hivi. Alafu ana sio kwenye mambo ya muziki, yani mtu mzima yani mtu mzima.
Mesikia huko?
Maana mtu mzima. I think me I'm 31, kwa hiyo definitely kwenye 42, 43.
Mimi na ankali yangu mmoja anafanya kazi kule anavua, lakini
Kuna rafiki yake anafanya
Ana nini?
anavua.
kazi ila anavua.
Anavua nini?
Ye mvuvi eh.
Samaki? Da. No problem. As long as anajitambua. Anajitambua na ni mtu na heshima yake na yuko serious. Unajua tena baadaye, kwanza acha nifanye kazi kwanza.
Mkasi.
Tusker Mite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Kwanza acha nifanye kazi kwanza. Sababu sasa hivi nataka nirudi nifanye kazi, najua yani by miaka 5 6 hivi sema ndachelewa kuzaa.
Kwa sababu
Da hamu ya mtoto sijui itakuwaje.
Una mtoto wako ataanza bibi, bibi, sorry mama.
At least 3 years, okay, 3 years.
kuna wasichana
At least 3 years. At least 3 years.
Inshallah.
imezoeleka wasichana
Hayo ni mambo ambayo Mungu anapanga, binadamu hawezi panga bwana.
imezoeleka wasichana wengi sana ambao wako kwenye industry kibongo bongo, yani kutokana na uzuri wake jinsi ambavyo yeye alivyo, kama wewe Mungu alivyokujalia, anakuwa anautumia yani vibaya, yani kwa kama hivyo ulivyosema, labda mtu anaweza katoka na mtu labda amemzidi miaka mingapi, labda mingapi, ili kimanufaa zaidi,
Sure.
Hapana, sio kwamba eti mtu, mbona kuna vijana wana miaka 43, 4 na wana pesa zao, sio lazima utoke na sijui nini.
ambapo yeah.
I don't know how many followers you have, but apparently una wengi.
20,000.
20,000 followers. Hauhisi kwamba unatoa zaidi kwa watu kuona vitu pengine ambavyo hawatakii kuviona kutoka kwako sasa hivi, na pengine unajitengenezea maadui ambao ulikuwa una uwezo wa kutokuwa nao?
Yeah. Not really. Kwa sababu mimi wakati nafungua Instagram najua kuna miezi fulani hivi Tangu mwezi wa 11 nimepata matatizo, nikatoka tena, nikaelezea watu I'm okay na nini. Baada ya hapo nilikuwa kimya, yani mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya mwezi wa 8 kule nilikokuwa sasa, nilivyotoka nikaamua okay, kuna Instagram. Kwa sababu Instagram imetoka mimi sijui. Kwa hiyo nikajua wewe nimefungua Instagram mwezi wa 8. Nilivyofungua nikasema nataka tu kuwa karibu na mashabiki, kwamba wajue I'm still okay. Kwa sababu baada ya pale mwezi wa 11 nilivyotokea kwamba I'm okay, sikutoka tena. Kwa hiyo everybody was like, oh, is she okay? Ma stories za kufa zikatokea tena, sijui amekufa. Kwa hiyo nikaona at least watu niendelee kuchat, niwe karibu na mashabiki. Kiukweli kuna sometimes najishtukia, I shouldn't, yani sitakiwi kuyafungua ama nitume picha, sio niko wapi, niko wapi. Siku hizi kama umenifuatilia sababu wewe umenifollow na mimi nimekufollow, unaona nimekuwa mvivu kidogo wa Instagram.
Yes, yeah.
Ila kiukweli social media inasaidia sana wanamuziki. Yaani kwamba kwa mfano sasa hivi labda nikitoa nyimbo ama nikifanya show, niko sehemu fulani nafanya show, ama nyimbo fulani nikisikiliza kidogo ama nini, yani ama niko studio ama nini, inasaidia kiukweli, lakini sio sana wajue nafanya hiki kiukweli.
Jem, naomba mweke nywele zake vizuri. Usimtanie kabisa.
Kiukweli.
Zile picha, sawa, kutoka picha kwenye magazeti.
Yeah.
Nafikiri pale watu ndo walijua una shida.
Dada na sweat, ngoja nitafutie tishu.
Sawa
Kwa hiyo baada hapo akajua amededi.
eh? Baada hapo walijua amededi. Unajua ni nani ambaye alitoa zile picha?
Sijui. Sijui.
Ilikuboa kiasi gani? Ilikuumiza kiasi gani?
Sijui kiukweli mimi nimezoea kutoka kwenye magazeti sana, yani kiasi kwamba 10 years kwenye hii industry. Kwa hiyo yani.
Kuna usemi kwamba huambiliki. Like unajua kila kitu. Then pengine sio sasa hivi uko hivyo.
Yeah. Yeah.
Unafikiri kutoambilika kwako ndo ambako kulikufikisha sehemu ambayo ulikuwepo?
Kuambilika mimi naambilika, kwa nini siambiliki? Labda watu wana nani hiyo, lakini sio mambo yangu ya matatizo yangu, lakini kuna wasanii wengine ishawatokea, mfano kama Mr. Nice, ukiangalia naye hakuwa na watu, yani kila mtu ametokea na matatizo yake tofauti. Nilichogundua sasa baada ya kupata tatizo, niligundua kwanza sisi wasanii hatunaga marafiki wa ukweli. Rafiki atakupenda pale upo kwenye peak. Rafiki atakupenda when you have, yes.
Mula.
Rafiki atakupenda kwa sababu wewe ni mtu fulani, lakini once umepata tatizo, you will never, never ever see them. Na kiukweli mimi wakati naumwa sikupata simu hata moja ya msanii, hata wewe, including you.
Sio kwamba ulikuwa hupatikani. I tried to call.
No, mama yangu si aliweka, kuna namba aliweka kwenye gazeti. Hiyo namba ilibidi sasa kuna sehemu huko tulikokuwa ilibidi tuinyofoe. Hiyo namba ilikuwa inapiga 24 hours.
Asa unajua kwa sababu gani mimi sikukutafuta?
Sikupata kazi, sikupata simu kutoka kwa marafiki, sikupata simu kutoka kwa wale yani watu ambao yani.
Sijitetei, nakwambia tu. Kukiwa kuna issue kama hiyo, yeah? Unabidi umpe mtu privacy.
Yeah.
Umeshanielewa? Watu umesema simu ilikuwa inaita mara ngapi? Asa mimi ningepiga hiyo simu, hiyo ni simu ningepiga ingepokelewa hiyo.
24/7, lakini mashabiki huwezi amini. Ungeipata ungejaribu.
Ni kwa sababu so many people are calling.
Tulipo message.
Nasingejua kama namba ni ya kwako.
Hata message pia zilikuwa zinaingia. Yaani mimi kazi yangu kwa tunasoma tu hivi.
I just wanted you to get well.
Pole dada, mimi shabiki wako kutoka huwezi amini mashabiki wangu walikuwa wanapiga simu vibaya mno.
I just wanted you to get well and I'm happy that you are well.
Oh my God. And now I'm here.
Alhamdulillah. Yeah,
Okay, salama.
See?
alhamdulillah you're here.
Sasa yani ningekupa vipindi hivi vitatu, lakini kwa sababu hukunipigia simu na umeniita na nimekuja. Kwa umeona eh?
Umetisha sana Rehema Chalamila.
Kwa hiyo
Rehema.
nakupa hichi kimoja, mwakani tena siji.
Kimoja. Inshallah, inshallah. Mimi kimoja kinanitosha. Mimi mtu wa vimoja tu, eh? Cha starehe.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Nilikuwa naongea na mshikaji wangu siku moja. Akanambia hivi, unajua Ray C akitaka kuhita atoe wimbo gani? Nikamwambia ehe.
Watu wana mipango na mimi saizi. Okay.
Nikamwambia ehe. Yaani Ray C akitoa wimbo wa kuwaomba msamaha wa Tanzania atatisha sana. What do you think?
That was just a sickness, like any other sickness. Huo ni ugonjwa, huwezi jua. Je, mtoto wako, ndugu yako, kaka yako anaweza mtokea, utasema ule ulikuwa ni ugonjwa ama mgonjwa.
True. Kabisa.
Na ndio maana nimetibiwa, nimepona.
Tatizo.
Lile ni tatizo na ni janga la taifa. Lile ni janga la taifa. Na ndio maana ukaona hata baba yangu Kikwete akanichukua na akaniponyesha.
How was it?
It was perfect.
Ulivyokutana naye ilikuwaje?
That's my daddy, man. I love him to death. Because he was there.
Ulivyokutana naye ulikuwaje? Were you like weak ulivyokutana naye?
Yaani sikutegemea ni katika watu wote, mpaka wale niliofanya nao kazi, mpaka nini.
Hata mimi.
Yaani watu wote tena wale yani mabig, yani acha. Lakini akaja baba from nowhere. Kwa hiyo ujue mimi ni mtoto wa Mungu sana.
Na
Mungu anipenda sana. I'm very lucky. Kwa hiyo sikiliza, kwa hiyo yani hata yule mzee alivyokuja kunisaidia, ile tu ni kuonyesha kwamba yani kwamba yule baba ni tofauti sana na watu wengine. Yaani yule baba ana roho ya pekee. Sio kwa sababu amenisaidia, anafanya mambo mengi sana.
kisirisiri pia.
Mengi sana, tena makubwa, anawasaidia. Na si mimi wa kwanza kunisaidia. Kashawasaidia watu wengi. Sema kwa sababu na haya majina yetu ndio maana na kuna wengi waliongea waiha sijui nini. Lakini yule baba hiyo dawa ambayo ninakunywa mimi, ambayo kwani alinisaidia, si alinipeleka tu Mwananyamala pale kwenye dawa. Ile dawa ni ya bure. Wagonjwa ni wengi. Sio sisi tu. Kuna vigogo, kuna watu wafanyakazi wa benki wameingia bahati mbaya, kuna watu ambao yani ambao wana uwezo wameingia pale, kuna vilema, kuna aina Watanzania wote unawajua wewe. Tunakunywa pale dawa. Dawa ni bure ile. Ile dawa sio kwamba mimi nilipelekwa Ulaya jamani. Mimi nilitibiwa pale Mwananyamala. Na kuna kitengo cha madawa kulevya pale. Anayevuta bangi, cocaine, heroin, dawa iko pale. By the way nimesahau brochures, maana mimi nimekuwa balozi wa hiyo methadone sasa. Na iko pale, na iko Muhimbili, na inategemewa kwenda kila mkoa kuwe na kitengo cha madawa kulevya katika hospitali kubwa, katika kila mkoa.
Kwa hiyo wewe ukinywa inakusaidia nini?
Ndio nakwambia sasa. Kwa hiyo hiyo dawa jamani, sikupe, yani hiyo dawa inapatikana pale, na ni mtu ambaye yani kwanza ni mlezi wetu. Umeelewa? Rais wetu ndio mlezi wa kile kitengo. Kwa sababu kuna zile, yani siwezi kuiongelea sana, lakini ni dawa ambayo I think Marekani pia wanaitumia. Yeah. Yaani mimi nikienda pale kwa sababu umaarufu wangu mimi nauvulia kwenye gari. Sawa?
Nice.
Yeah. Nikiingia pale, yani hata kama nikisema jamani nimechelewa kidogo, naomba basi nikate mstari, yani sifanyagi hata hivyo. Yani ni kama nimechelewa najijua mwenyewe, nakaa kwenye mstari mpaka unaisha. Kwa hiyo imetokea ni wale wote wamekuwa marafiki zangu, yani tunapatana. Juzi tu hapo nimetimiza mwaka tumefanya bonge la party.
Yeah, I saw the pictures.
Yeah, yani they are my friends and I love them. Yani acha tu, yani nawapenda, yani uniambie kitu, yani ukiongea kitu kibaya kuhusu wale watu au kuhusu sisi, I send, yani nitakumind vibaya mno.
Kwa sababu umeshapitia huko sasa na umepona na wewe sasa ni role model.
Yeah.
Unafikiri serikali izibe wapi ili watu wengine wasiendelee kutumia? Kwa sababu ni kitu ambacho si kwamba kinadondoka tu mbinguni, watu ambao ndo wanaleta, wanasafirisha, wanafanyaje.
Yeah. Yeah. Adhabu sijui iongezeke kwa wale wanaokamatwa. Maana China wanakunyonga.
What's next?
Na sasa hivi na rekodi, nimesha rekodi nyimbo kama mpaka sasa hivi kama 12 hivi.
Wapi?
Nimerekodi kwa C9, nimerekodi kwa Ima, nimerekodi kwa Tudi, nimerekodi kwa producer mpya anaitwa Joban Jo. Yeah, kwa hiyo na nyimbo za kutosha, nyimbo ni nzuri na nategemea tufanye video soon. Na I think December nyimbo yangu ya kwanza inatoka.
No, naona kwenye Instagram una workout. How hard is that?
Yaani acha tu. Unajua kunenepa ni rahisi ila kukonda ni ngumu. Nimegundua hilo maana mimi nilikuwa mdogo.
Of course, of course.
Kwa hiyo sasa yani naendelea kufanya mazoezi. Ila ninachoshukuru kwamba huu mwili haujaja tu hivi hivi. Huu mwili umekuja uko na afya na baraka zote za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kulalamika kwa sababu ni kwenye katika tiba yangu madaktari wangu wanafurahi sana wakiniona hivi.
Sio tuna RayC yule kiuno bila mfupa ni.
Kiuno kinawezekana kikawa bila mfupa.
Kiuno kwani kiuno kinaweza ikawa kiuno hakiishagi tatizo. Ila labda pumzi sasa mkaniweka masaa 4 kwenye stage.
Yes, no.
Hawezi kuweka mtu masaa 4.
Atafanya, ndio maana tunafanya mazoezi ili tupate.
Ngwea died.
Yes, Langa.
I hate Langa.
See? I'm here for a reason.
Mark Malik yule Simba Maktubi.
Whitney, Michael.
Whitney died. Yeah.
Kwa hiyo yani it's a sad story.
Issue ya Ngwea ulikushtua vipi pamoja na Langa?
Wakati wamefariki, bahati nzuri ama mbaya, nilikuwa niko hospitalini. Kwa hiyo sikuweza, yani hata sikuwa naruhusiwa kutoka niende sijui kwenye kumuaga. But he was a good friend. Alafu yani da acha tu. Kwa hiyo mimi yani nikiona kama vile vifo viwili vile vinaniumizaga, afu nasema da Labda leo Ngwea angekuwepo ningeambia oya, twende tukanywe methadone bwana.
Yaani mtu anaondoka, wanasemaga anaondoka mzima yani.
Twende tukanywe dawa bwana.
Nyamaza.
Langa twende tukanywe dawa. Nasikia kama Langa alishaenda soba Zanzibar. Na nasikia alishawahi kwenda kuulizia pale Muhimbili. Kuna watu wengine ambao wanatumia labda ambao nawajua ama siwajui. Kwa hiyo kama wakiona hivi mimi naongelea na wakajua kabisa RayC mwenyewe kila siku anaenda pale kupanga foleni hapo Mwananyamala, message ikuingie na ikuingie kweli. Kwa hiyo nafikiri mimi ni balozi mzuri sana.
I think so too.
Na uhakika watu wengi sana watakuja kunywa dawa because of me.
Inshallah.
Yeah, nawaombea.
Za bure tu. Inaitwaje menthol?
Methadone.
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 Yes.
Kama Menthodex. Unajua Menthodex?
Utasikia tena kwenye kipindi, utaandika tu.
Asante sana Rehema. Mwenyezi Mungu akubariki
Aya, asante mami,
Karibu sana.
sana.
nashukuru.
Good to see you.
Nashukuru sana.
Asante.
Oh, tutakupeleka beach kwa sababu hautumii mitungi.
Kwa herini, mtanipeleka beach.
Tutakupeleka beach tukaogelee ogelee pale kidogo.
Sema beach sasa inabidi
Mwana. Naweza tukakuta na mtu anavaa tai nini.
Wacha. Sitaki.
Good to see you. Malizia nywele zake mshikaji wangu.
Asante.
Mtengeneze fresh.
au si tuanze kuvaa matai.
Yaani saizi nabana tu kwa nyuma, ameniudhi huyo.
Au mimi nianze kuvaa tai ile si.
Nibane bwana, eh?
Anataka kubembea.
Basi jioni inabidi avae ties.
Anataka kubembea.
Hamna, hamna. Hamna.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Sehemu zote nzuri za nyama zinazochoma nyama vizuri Dar es Salaam zote ziko mbalimbali. Itakuwaje kwa mfano ukizikusanya zote afu ukaziweka sehemu moja ukamwoka?
Asante.
Mkasi unaletwa kwenu na Coca-Cola.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa nikupe ndogo, kufike kuna ino ya kweli. Na ubaridi kidogo dogo, kufute na jasho.